Hivi ngoja niwaambie kwa nini dhambi zinatumaliza leo. Tunahubiri takataka na sio message. Nisikilizeni vizuri. Swala la kupamba tunasema ni injili, tunasema ni neema. Shetani anamaliza vijana kwa sababu sio message aliyotuita. Ujumbe wake ni huu, waambie kuanzia Yerusalemu watu watubu. Ujumbe uko wapi leo? Kwa nini tuna shida hiyo leo? Nani ameleta utajirisho leo? Nani ameleta ujumbe wa afya leo? Nani ameleta habari ya kupata watoto leo? Nani ameleta habari ya kuombea mitihani leo? Nani ameleta habari ya kupanda cheo? What is that? Takataka gani hiyo imetokea leo? What kind of message we have? That's why the devil is coming. He's coming, taking the position. Our lives lacks his grace. Kwa sababu message sio yenyewe. Leo ujumbe wa toba makanisani ni kama hakuna. Na Yesu ndicho alichohubiri, Yohana Mbatizaji ndicho alichohubiri, na alipofuka akasema huu ndio ujumbe, let them repent. Halafu tumeacha wale wanaosema njoeni mwaka mibaraka, magonjwa ya migongo yatapona, mapafu yatakuwa hivi. Takataka hizo tunazitoa wapi? Wapi? Unaniambia pasta anasema lakini ndiye anayeponya. Nasema yes. Kwani wakati anatoa ile order aliyesemaje? As you go. Yaani unajua habari ya uponyaji, it's as you go. Yaani hiyo unapokutana nayo Yesu atakutumia kwa ajili ya jambo hilo. That is not the major. Lakini Yesu atakuwa nasi. Ndio maana anasema wakipatikana wagonjwa watapozwa. Lakini anachoeleza, sikiliza message yake, waambieni ulimwengu watubu. Paulo alieleza jambo hili kwenye Matendo sura ya 26 na aya ile ya 15 hadi aya ya 18. Hebu soma usikie wakati anaeleza jambo hili, habari ya repentance, anaifafanua metanoia maana yake nini.
15 inasema, nami nikasema,
15 anasema, aliposikia sauti, Sauli unaniudhi, maana analicall his journey to Damascus, anarejelea kile siku aliyokutana Yesu. Sikiliza akasemaje?
Nami nikasema, wewe unani Bwana?
Nikasema, Wewe ni nani Bwana?
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu, ambaye unaniudhi.
Yesu akamjibu, Ni Yesu wewe Unaniudhi.
Lakini inuka, usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe, uwe mtumishi, na shahidi, wa mambo haya uliyoyaona.
sasa fanya hiki, Inuka Sauli, simama kwa miguu yako, maana nimekutokea ni kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona. Sikiliza vizuri, nimekuweka uwe mtumishi, doulos, a bond servant, mtumwa. Ndio maana nieleza kwamba hii kazi hatuifanyi kama wenye kujitolea, tunafanya kama bond servant. Sisi ni watumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo, isipokuwa tumesahau hivyo, tunasubiri taji siku akija. Kwa hiyo anasema nimekuweka wewe, nimekutokea ili uwe mtumwa wangu, halafu uwe maritusi, shahidi, mtu uliyeona, ule uliyesikia. Natakuja kuieleza maritusi awamu yake ya tatu. Hebu soma msomaji usikie anachoeleza.
Anasema, wa mambo hayo uliyoyaona, na wa mambo ambayo, katika hayo nitajidhihirisha kwako.
Halafu shahidi wa mambo hayo uliyoyaona, na mambo ambayo katika hayo Nitaendelea kujidhihirisha kwako.
17.
Aha.
Nikikuokoa na watu wako, na watu wa mataifa, ambao nakutuma kwao, wafumbue macho yao,
Nitakuokoa na watu wako, na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, Sasa sikiliza message yake. Nenda, nenda uwafumbue macho yao,
na kuwageuza waiache giza, na kuielekea nuru, waziache Na nguvu za shetani, na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao, na urithi, miongoni mwao waliotakaswa, kwa imani iliyo kwangu mimi.
wageuke waache giza, waielekee nuru, waziache nini? Nguvu za shetani, wamwelekee Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao, na urithi Turn them, waliotakaswa Wageuzwe kutoka gizani waende kwa nuru, kutoka kwa shetani waende kwa mwanga. Kwa hiyo anaeleza, Yesu alimwambia, sikiliza, wewe na kutuma na kufanya moja, uwe mtumwa wangu; mbili, uwe shahidi. Lakini message ni hii, nenda ugeuze mioyo yao, watoke gizani waende kwenye nuru, watoke kwa shetani waende kwa Mungu, halafu wapate msamaha.